Kizinga, gusa, achia, weka pale.
Sio gusa achia weka pale bwana. Wataka kuharibu. Gusa achia twende kwao. Ah, Alikamwe na pepo yako wewe mtoto wewe. Ah, Alikamwe ndo mtu pekee ambaye anatakiwa kuwa mbunifu wa taifa hili. Alikamwe anatakiwa kuwa mbunifu wa taifa hili. Viongozi wa serikali mwangalieni huyu kijana. Huyu ni mbunifu. Akiingia na kitu kinakwenda. Aliwauliza wewe hauogopi? Ikaenda mjini. Wewe unakuja na staili yako moja. Gusa achia tunakwenda na imeshika mjini. Wewe unakuja na staili yako moja tu. Ubaya ubwela muda wote. Badilisha basi hata matumizi.
Bao bora mwana ameshika sana.
Ah, imeshaisha. Ubaya ubwela wanatumia staili tatu. Nataka nikwambie mbinu wanazotumia. Mbinu ya kwanza ni kumkamata refari. Mbinu ya pili ni mapenati. Umeelewa bwana? Kitu ambacho kwetu sisi hakuna. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike sasa. Watoke kwenye mapenati marefari waje kwenye soka la burudani kuwapa nafasi sasa mashabiki wanapokuwa wanaangalia mpira huku wanakunywa kinywaji safi kinakwenda kinashuka. Huku dakika ya kwanza mpaka ya 10 wamepata goli, dakika ya ngapi 25 sijui ngapi wamepata goli kama tulivyokuwa sisi. Wewe nikuulize wewe, ni mshabiki gani wa Yanga ambaye ana pressure mpaka sasa hivi? Hana. Kwa sababu anajua nikigeuka hivi mwizi wangu huyo hapa. Mwizi mwenyewe ana pressure mpaka sasa hivi. Kwanza alikuwa anatushinda idadi ya magoli mengi. Unaweza kuona ni kiasi gani tumeshamkamata. Huyu hapa kwenye magoli tunalingana. Bado pointi moja. Na anajijua kwamba akikutana na sisi. Kitu ambacho pekee tumewaambia wana Simba na watu wote, tumeona malalamiko ya walio wengi. Msemaji akizungumza kwamba sijui anacheza na matawi yake, anacheza sijui na nani. Sisi tunayecheza naye kama ni tawi letu, basi hata wewe Simba ni tawi letu, kwa sababu miongoni mwa watu ambao kila tukikutana naye tunachapa ni wewe. Kwa hiyo kama haya ni matawi yetu kupitia kwa JSM, nawe pia unaweza ukatuonyesha kwenye jezi yako JSM umemficha wapi. Wewe mwenyewe kwetu sisi utakuwa umetuuzia na tunakununua.
Mara ya kwanza mmeshinda bao 5 katika uwanja wa KMC tangu mwami hapa. Nyama Simba hajawahi kushinda bao 5, bao zake 4 kwenda 3.
Hawezi kushinda. Na hautaziona bao 5 hapa. 5 hutaziona kwa sababu uwezo wake ni mdogo. Uwezo wa gusa achia hana. Si unanielewa? Na nikwambie kitu kimoja. Hii gusa achia. Hii gusa achia, kikombe chake atakinywa kila atakayekutana na Yanga. Kwa hiyo watu wa Simba tulieni hivyo hivyo. Kikombe kinakuja. Kikombe cha gusa achia kinakuja, kinakufuateni. Popote mlipo mtakinywa tu.
Nionyeshe gusa achia.
Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Kikombe chake mtakinywa tu. Kikombe juisi ya gusa achia twende kwao, watainywa, kila mmoja atalambishwa. Kila mmoja. Hii ndo Yanga ambayo wana Afrika Mashariki na Kati walikuwa wanaifahamu kabla ya kuja kufanywa vitu vya ajabu hapa katikati. Vitu vya ajabu hawavijui. Yanga ilirogwa. Walituroga. Mtu na shangazi yake walituroga. Sababu alikuwa anaona mtu mmoja mmoja hivi kuiweza haiwezekani. Yanga unaiwezaje? Bana, fanya kitu kimoja. Fanya kampeni kwa namna yoyote aje Chamanzi. Akiingia Chamanzi ameisha. Wakatumia kamati ya ubaya ubwela kuvuka pale mlangoni. Pap, sisi tunajua vitu vingi. Walitumia ushirikina wao pale. Duniani kote hakuna timu ambayo ni washirikina kama Simba. Waje hapa, mimi na ushahidi mezani.
Ah, Kizinga.
Ndio, nikuulize swali dogo.
Niulize.
Timu gani ambayo imepigwa faini katika bara la Afrika kwa vitendo vya kishirikina? Simba. Walipigwa faini South Africa kwa vitendo vya kishirikina. Uwanja umetengenezwa kwa gharama na Nelson Mandela. Wewe unakwenda kufanya ushirikina wako pale, uchukue nini? Mandela ametumia gharama kubwa. Yaani hawa watu wako tayari kufanya uharibifu mpaka nje. Serikali yetu imetengeneza uwanja wa Mkapa kwa gharama kubwa, wamekwenda kung'oa vitu. Alafu wanajisifu. Kijukuu cha Kafu. Sisi ni vijukuu vya Kafu. Tumeng'oa viti lakini wamehukumiwa wengine Waarabu huko. Unajisifu eh? Sawa, endelea kujisifu. South Africa walichoma moto wakapigwa adhabu. Umeelewa, kwa vitendo vya kishirikina. Kwa hiyo hawa walitumika kwa ajili ya kuwasaidia Azam kufanya ushirikina pale. Na kama unavyojua pale Azam ni uwanja mmoja tu na mwingine wa mashabiki. Lakini kama ingekuwa kuna viwanja vingi kama kwa Mkapa, ndio maana sisi kwa Mkapa hawatuwezi. Wakitega bomu lao pale sisi hatupiti. Sisi vijukuu vya Mtume.
Kauli ya Mtenje Rubano ndo Young Africans imewapa urahisi kushinda magoli 5 kweli mbali kwa ibua hii kauli.
Alisemaje?
Nikicheza mimi ndani sasa nikafungwa goli 5.
Alisema akicheza
Naweza kafungwa bao 3 tu kwenda.
yule mimi kwanza niseme kitu kimoja. Wachezaji wenye uelewa mkubwa na ambao wanafahamu nini maana ya mpira hawawezi kuzungumza upuzi kama ule. Sio, umeelewa? Mchezaji mwenye uelewa, mchezaji kweli Muangalie Ladack Chasambi. Moja kati ya mali ambayo mimi mara nyingi nimekuwa nikiipigia kelele kwamba Ladack Chasambi ni mali mchezaji ambaye sitaona mchezaji yoyote kumweka benchi mwalimu akimpa nafasi. Simba anacheza Kagera, Ladack Chasambi ameipa mchango wa goli ngapi? Uliona mechi ile? Alikuwa mchango wa goli 3. Si ndio? Elie Mpanzu amecheza dakika 70, si ndio? Amesaidia nini timu? Hakuwa na msaada wa aina yoyote. Sasa nikuulize swali dogo. Kati ya Chasambi anajifunza nini kwa huyu mchezaji? Mpanzu ambaye amekaa naye miezi mitatu anajifunza nini kutoka kwake? Hakuna anachojifunza. Kwa hiyo alichozungumza Chasambi, amezungumza kauli za kifutbol kwamba mimi katika timu yangu hii hakuna mtu hata mmoja ambaye ananifanya mimi nijifunze kutoka kwake. Hakuna, wote mimi kwangu wa chini, wa kawaida. Anakuambia pale Yanga kuna mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli, ndenge nini zalina yo malamu ya bisobiso kutoka Kongo huko. Kutoka Kiru, Kongo. Najifunza kutoka kwake kwa sababu Maxi Mpia Nzengeli ni mapafu ya mbwa. Maxi Mpia Nzengeli anakabidhiwa jukumu moja tu na kocha. Maxi, fanya rotation mule katikati ya uwanja. Fanya mzunguko. Maxi kote kote unamkuta, utamkuta huku kwenye winga huku, utakuta huku kwenye kukaba, utamkuta huku. Ndio anazunguka, lakini kwa sababu sasa hivi hayupo, nafasi ile anaifanya Pacome Zouzoua. Unaweza ukamwona Pacome anashuka chini, anapanda juu, anakwenda huku, anazunguka uwanja ule pale.
Namnukuu meneja wa habari wa Young Africans alisema kabla mwaka hujapinduka wao watakuwa kileleni, lakini Simba ndio wamekuwa kileleni.
Yes, ni kweli, hata mimi nilizungumza pia kwamba kwa namna yoyote hawa watu hawawezi kufika. Kwa nini tulisema Simba hawawezi kufika? Kwa sababu tulitambua uwezo wao. Uwezo wao ni mdogo, sio uwezo wa kuweza kufika pale kileleni mpaka kumaliza mwaka. Kwa sababu tulikuwa tunajua timu bora ndio ilistahili kukaa pale kileleni kwa sababu ya pira ambalo linaonekana. Wewe kwa pira tunalopiga sasa hivi, mechi kadhaa tayari tumeshavuka vuta shati, tunaongoza, tumelingana kwa magoli. Kwa hiyo uwezo wetu ndio unatakiwa utufikishe sisi kukaa pale. Lakini kutokana na namna ambavyo mpira unaocheza, umeona ni mpira msaada, mpira wa kusaidiwa na referee. Wewe unacheza pira msaada, pira referee, unategemea nini? Hii ni mbeleko. Sasa mimi nataka nikwambie, unamuona mfano kama yule Mzaramo wa Simba, yule ana kilo 200, si ndio? Ana kilo 200, ukimtia kwenye mzani ana kilo 200. Sasa yule pale fanya kama unambeba mgongoni alafu unatumia mtandio wa dela. Mtandio wa dela kijora, mbebe Mzaramo, hufiki naye hapa na kawe. Hufiki naye popote.
Shukrani sana.
Anadondoka yule. Kwa hawa tulia kwanza. Simba ni mwizi. Yuko mbele, sisi tunamkimbiza. Ni mwizi ambaye akigeuka naona mtu anayemkimbiza huyo hapa. Si ndio? Hayuko mbali na mwana Simba popote ulipo. Ukilala ukiamka geuka nyuma, wanayanga tupo utatuona.
Gusa achia, weka pale.
Gusa achia, sio weka pale. Gusa achia twende kwa Dube, gusa achia twende kwa Clement Mzize. Umeelewa? Na sasa hivi mwana Yanga popote ulipo, ukienda dukani kwa mama ntilie, popote utakapokwenda unataka vocha kamwambie mama muuza bwana Mangi wa dukani, gusa achia lipe vocha.
Gusa achia.
Unataka kunywa chai kwa mama ntilie, mwambie mama ntilie, gusa achia tia chai.
Kweli kweli kweli.
Sio, unaelewa?
Soba ubwela.
Unatusalimia sisi tusalimie Kizinga, mambo vipi?
Soba ubwela.
Takwambia safi, gusa achia twende kwao.
Soba.